UhondoTV, jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo Online TV, the super brand in town. Karibu kwenye kipindi cha Uhondo Magazetini siku hii ya leo, ikiwa ni Disemba 29 mwaka 2021, tukiwa ukingoni kumaliza mwaka 2021 na kukaribisha mwaka 2022. Karibu nikujuze yaliyojiri katika vichwa vya magazeti siku hii ya leo, na moja kwa moja nikikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Samia, mikopo lazima, asisitiza lengo ni kupata fedha miradi mikubwa, mkataba awamu ya tatu SGR rasmi. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. Wadau wa haki wataka tume uchunguzi kuhojiwa Mwingira, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Nipashe. Waganga tiba asili mabalozi hamasa chanjo ya corona, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. TMA yaadharisha mvua kubwa kunyesha Dar na kanda ya Ziwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikikamata gazeti la Mwananchi limeandika Samia Ndugai lugha gongana, ni kuhusu umuhimu wa mikopo katika miradi ya maendeleo nchini. Rais asisitiza serikali itaendelea kukopa kwa masharti nafuu. Spika zitaka ziangaliwe tozo, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Moja uawa kwenye mapigano ya wakulima na wafugaji, ukurasa wa tatu, habari kwa undani zaidi. Sakata la Nabii Mwingira kuhojiwa bado giza nene, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Tozo miamala ya simu kilio kicheko, ukurasa wa 5, habari kwa undani zaidi. Chifu Mkwawa alivyowachapa wakoloni Lugalo, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Na nikiachana na gazeti la Mwananchi, nikikamata gazeti la Jamvi la Habari lenye limeandika Rais Samia, hakuna deni miradi yote ya kimkakati, mtandao SGR kuenea nchi nzima, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Serukamba wajia juu wanaokosoa ukopaji, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Waziri Mkuu aridhishwa ujenzi madarasa Lindi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Samia awa mbogo, IGP atoa neno mikutano ya kisiasa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Majaliwa ampongeza Rais Samia kwa kutafuta fedha, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wachimbaji madini wawili wauawa, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo. Nikikamata gazeti la Uhuru ukweli daima lenye limeandika Rais Samia fungua nchi, asema miradi yote itamalizika. Habari zaidi ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Majaliwa mpongeza Rais Samia kutafuta fedha za maendeleo, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Aweso ang'oa vigogo 6, imeandika hivi pia katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Lakini kuna habari nyingine hapa yenyewe imeandikwa IGP Sirro atoa ujumbe mzito kwa wahalifu wote nchini, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 4. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limesema Samia, serikali ni lazima ikope fedha za korona yang'arisha shule jijini Mwanza, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wamshukia Simbachawene kuhusu Mwingira, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Balozi auawa kikatili, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira. Gazeti hili la Majira ndilo ambalo linanifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba, lakini kubwa zaidi endelea kufuatilia Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.